Of the game was. Welcome.
Thank you so much. A really tough game for me out of the lines. I saw an opponent that play with a very organized low block, and in this field it's difficult to face teams that are playing like that. But I also saw an opponent who are very violent. They cross the line, the referee allowed them to do like that during the whole game, and it seemed more a battle than a football game in some moments. And it's unbelievable that you finish with the same yellow cards, one team and the other one, when you are receiving dangerous fouls from the very beginning of the game. And I told you the other day, for me, I understand that for them this is Champions League. For me, it's not an important championship. And we are coming here with the best of our intentions, but seeing what happened before yesterday and seeing what's happening today, I think it's too much risk for a team that is playing international competitions. We have to play CAF, we have to play for big titles, league, FA Cup, and to come here and to get serious injuries, I think it's not worth it.
Sawa, swali kama kuna mtu ana swali. Swali kama mna swali. Hakuna swali. No question. Thank you so much, coach.
Shukrani kwanza, nashukuru Mungu kwa mchezo gisi imemalizika na salama. Kwa upande wetu tasema haturiziki sana kwa sababu tumetolewa kwenye competition. Ni mchezo ambayo ina matokeo matatu: kushinda, kudraw ama kufungwa. Ni matokeo ambayo inakuwa kwenye mchezo. Sisi tumekubali matokeo na tunajua sisi wote, watu wote, hata nyinyi mnajua kama Simba mbele ya Mlandege, Simba ni timu kubwa kihistoria na ina wachezaji pia wana experience sana zaidi ya wachezaji wetu wa Mlandege. Kwa hiyo nilikuwa najua tunapambana, ni timu kubwa mbele yetu, nijue gisi gani ya kuwazuia ila wasipate hata goli moja. Sisi tukikosa kushinda mechi au pia wasitushinde sisi. Kwa hiyo wachezaji wangu walibaki kwenye msimamo ya mfumo niliowapatia tucheze nao Simba. Unajua Simba wachezaji wao wengi wanacheza mobility, wanatingizika sana uwanjani. Ila sisi tucheze kwenye block team na tusipashe kuachia nafasi ya wao kupata penetration pass. Na tunajua wa nguvu yao wanakuwa wanacheza long ball, wachezeshe wa beki wao kwenda kucheza, nikawaziuia njia. Na mimi pia pande yangu naona finishing haikuwa nzuri mbele ya wachezaji wangu wa mbele, hawakuwa na utulivu, ila kwenye mapinduzi imepita, lakini tunaangalia ligi imebaki round ya pili, tutaendelea ku améliorer donc madefo zetu zote tunaendelea kuzitenda kwenye mamechi zetu zinapita, ila tufanikiwe zaidi kwenye ligi yetu ya round ya pili inabaki.
Kuna swali?
Matokeo haya ya mchezo wa leo yanakupa picha gani kwenye kikosi chako kuelekea katika ligi ya Zanzibar?
Yes, kama matokeo ya leo, mimi kama mwalimu matokeo ni kwenye mchezo. Mimi kama mwalimu naridhika na vitu ambavyo nilifundisha wachezaji kwenye mazoezi na wanavitumia. Hiyo ndio ya mwanzo, nafurahi zaidi. Pili, wachezaji wanaonesha kama wana uwezo pia wa kupambana. Wana uwezo wa kupambana, ila mazingira ya kwetu Zanzibar na kwao Dar es Salaam mpira tofauti, kule level iko juu kuzidi hapa. Lakini mimi nafurahi kwa wachezaji wanaonesha viwango vyao na wanaonesha kama wako tayari kucheza, hata timu kubwa wanaweza kucheza. Kwa hiyo mimi naridhika na gisi wanajituma na gisi wana respect consigne zote niliowapatia.
Sawa, shukrani. Asante coach.
Asante, shukrani.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Ah, nazingua huyu.
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.